Sulu alivyo jana, yani kama alishtuka tu, lakini yuko vizuri.
Eh.
Kwa kweli hakupelekwa hospitali kwa sababu ilikuwa ni kwamba tu anahitaji kwa kweli hapana, mimi sikuzungumza naye na wala sisi hatukuondoka na Chege. Hapana, sisi hatujaenda hospitali jana. Chege hapana, Chege alikuwa kwenye gari yake ambayo yeye sisi mimi hata sikuwahi kuongea naye, kusalimiana naye kwa sababu yeye alikuja nani mwisho mwisho. Na yeye sisi wakati tunaondoka yeye ndiye alikuwa anatakiwa kuperform wakati Sultani ashakuwa vizuri. Akasema anataka kuperform, lakini nikamwambia Sulu, bora usiperform kwa sababu hatuwezi kujua, bora tu ukapumzike alafu tuone inakuwaje. Ni kwa mimi na kijana mwingine ambaye nilikuwa naye anaitwa Medi, ndio tulikuwepo tukamhudumia, japokuwa kuna watu pia walikuwa pale wanajaribu kumpuliza, kumpa upepo nini, lakini mimi nilijaribu kuambia kwamba kwa sababu ishatokezea hivi waendelee na show, kwa sababu isiwe kimya kwamba Sulu ndio ashakuwa vile alafu yani disco yani show iachwe, hapana. Nikamwambia waendelee, huyu atakuwa tu vizuri. Kwa hiyo tukapata pale, tukawa tunampa upepo pale, baadaye kidogo akakaa vizuri. Kwa kweli show ya jana ilikuwa haina watu wengi. Nafikiri sijui tatizo lilikuwa ni kwenye promotion, kwa sababu kwa jinsi nilivyouliza walikuwa wamefanya promo kwenye redio moja tu. Nafikiri labda maandalizi kwa upande wao yalikuwa hajakaa vizuri, lakini watu walikuwa sio wengi, na watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba kiingilio cha shilingi 10,000 ni kikubwa sana. Yaani kwa sasa hivi wajue tu kwamba Sultani iko vizuri. Tunashukuru pia mashabiki, na leo tuna show yetu ambayo iko Kiwengwa na kila kitu kitaendelea vizuri. Yuko vizuri, hapa ndio nimetoka kuongea naye, kumuona, kila kitu kiko vizuri. Baada tu ya kumrudisha jana nyumbani, kwa kweli anaendelea vizuri. Na unajua katika maisha ya binadamu inatokezea kwamba mtu unakuwa unakutana na mambo mengi. Sasa sijui kwamba labda kuna mtu alimkera mwanzo, vitu kama hivyo hapo, lakini baadaye nimejaribu kuongea naye leo pia ananiambia yuko vizuri kabisa. Ila mashabiki wasiwe na wasiwasi, Sultani yuko vizuri na hakwenda hospitali, ilikuwa tu ni hali tu ya kawaida, sio ya kutisha. Kwa hiyo yuko vizuri, yuko vizuri kwa kweli, na leo watashuhudia show nyingine nzuri ambayo atafanya pale Kiwengwa, na kesho tutahamia Idi Nne Vuvuzela pale.